وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهمها، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu wujubi ta'ati wulati al-amri fi ghairi ma'siyatin wa tahrimi ta'atihim fil ma'siyah. Sawa? Huu ni mlango utakaoelezea jukumu na kupasa kuwatii viongozi. Wulati al-amri ni viongozi. Fi ghairi, mlango wa kuelezea uharamu wa kuwatii viongozi fil maasiyati, katika maasia. Sawa. Leo tutasoma wajibu na jukumu la lazima la mtu kuwatii viongozi pale wanapoamrisha yasiyokuwa maasia, na tutasoma uharamu wa kuwatii wao katika kiongozi tutakayemchagua ni wajibu kumtii, ni wajibu. Uislamu ndio unaelekeza hivyo, na haya mara nyingi ni katika maelezo ya viongozi upande wa dini. Na kilichokuwa kinatakiwa huko mwanzo, na ndio maelezo ya Mwenyezi Mungu, kuwa na viongozi watakaotusimamia mambo yetu ya dunia na mambo yetu ya kwa bai'a, kwa kuwachagua kwa utaratibu ule wa Kiislamu. Basi atakapokuwa akishasimamishwa, huyu ni kiongozi wetu, hakuna tena kunyanyua mkono kwa maana ya kumpinga na kuacha kumtii. Mtu akifanya hivyo anakufa kifo cha kijahilia na ni haramu. Wa atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum. Naiona minkum hiyo, yani Uislamu kiongozi wao Waislamu hatakiwi mtu ampinge tena fi hali zote, katika hali ili mradi tu haamrishi maasi. Lakini haitizamwi sasa unampenda au humpendi, alokuamrisha unalipenda au ulipendi, hilo halitizamwi. Haya, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, enyi ambao wameamini mtiini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallama na muwatii viongozi miongoni mwenu. Wa ulil amri, na muwatii viongozi miongoni mwenu. Sawa? Maneno ya nani hayo? Anatakiwa kiongozi atiiwe, Mwenyezi Mungu atiiwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam atiiwe. Utii bila shuruti. Wa an ibni Umara radhiyallahu anhuma, na imepokea hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu awaridhie. Anin nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema Alal mar'i, ni jukumu la mtu almuslimi muislamu, as-sam'u kusikiliza, wataa na kutii, fima ahabba, katika kile alichokipenda, wakariha na hata alichokichukia, illa an yu'mara bima'siyatin, isipokuwa akiamrishwa kumwasi Mungu. Fa idha umira bima'siyatin, akiamrishwa kumuasi Mungu, fala sam'a wala ta'a, hapo hapana kusikiliza wala kutii. Muttafaqun alayh. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi ni pia imeandikwa hivyo hivyo, haina tofauti. Umeona? Alal mar'il muslimi ni juu ya mtu Muislamu, jukumu la mtu Muislamu. Asamu wa ta'a fi ma ahabba wa kariha, kusikiza na kutii katika alichokipenda na alichokichukia. Una kusema hiki mwenyewe sikipendi, hichi nakipenda ndo nitakifanya, madamu ushaamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume na ulil amri, wewe ni kuchangamkia tu, sawa? Illa an yu'mara bima'siyatin, ila akiamrishwa maasi. Fa idha umira bima'siyatin fala sam'a wala ta'a, muttafaqun alayhi. Sawa? Na akiamrishwa kwa maasi, hapo hapana kusikia wala kutii tena, aache tu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati llahi khaliqi. Sawa? Hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi mwenye kuumba ambaye ni Allah jalla jalalu. Ukiweza kutoroka hapo unatoroka tu. Karibuni chai. Wa anhu, na imepokewa kutoka kwake Abdullah bin Umar anasema, kunna, tulikuwa sisi, idha bayana Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tunapombai Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala sam'i wa ta'a, juu ya kusikiza na kutii, yaqulu lana, yeye akituambia, fi mastata'ta, katika kile ulichokiweza. Ipo riwaya fi mastata'tum na fi mastata'ta. Hiyo fi mastata'tum, hiyo ni riwaya nyingine, lakini zote ndio hiyo hiyo. Fil asli fi mastata'tum wa huwa mukhalifun lil Bukhari. Hii hapa muttafaqun alayhi huku na huku, sawa, kwa Bukhari na nani? Muslim peke yake ndio fi mastata'tum. Umeelewa babu Zakaria? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tukimbai bayanaka bisam'i wa ta'a, huku tunampa mkono, yeye anaongezea fi mastata'ta. Nini maana yake? Hii ilikuwa ni huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye ni rahim, shafaqatan minhu, shafaqatan ni huruma yake katika ulichokiweza. Kwa sababu gani? Idha kunta amiran famur ma yustata'u, ukiwa wewe ni mwenye kuamrisha jambo, kanuni nakwambia famur ma yustata'u, amrisha chenye kuwezwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuamrisha jambo lisilowezekana? Hakuwa na maana ya kuwatia watu uvivu, sawa? Ad-dinu yusrun, dini ni nye, lan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalabahu, mwenye asema hivyo. Hatoitia mikazo dini hii mtu yoyote isipokuwa itamaje? Na mwenyewe alikuwa anasema hivyo, yasiru wala tuasiru, wafanyeni watu wepesi wala msiwafanyie. Sasa hii fi mastata'tum au fi mastata'ta kama ilivyokuja kwa Bukhari, hii ni kuonyesha huruma yake sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na maana kwamba huko kuna mambo ya kuwashinda. Haiji amri hata moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye uzito. Yuridu Allahu bikumul wala yuridu bikumul, sema watu ni wavivu. La yukallifu Allahu nafsan illa, Mungu akalifishi watu jambo isipokuwa uwezo wao wale watu. Lakini watu ni wavivu, nyie ni wavivu. Ndio na hii itawezekana hii kwa sababu ya nini? Uvivu. Mara aitu aiban min uyubi nasi kanaksul qadirina. Amesema maneno hayo nani? Mutanabbi. Nyie kila kitu unakaa hivi. Hamwezi nyie sasa hivi hata kutembea kwa miguu. Hapa na hapa boda boda, hapa na hapa una request, hapa na hapa bajaji. Hussein unakaa wapi siku hizi? Bismillahirrahmanirrahim. Karibu chai. Basi kutoka hapa hapa kwa Bi Mwalimu anaenda na pikipiki. Ana kipikipiki chake tu. Hamna kabisa kutembea kwa miguu. Mimi kila siku nakwambia nilikuwa natoka hapa naenda kusoma Msasani kwa miguu kule soko la samaki. Jumamosi na Jumapili nilikuwa namfuata mzee kule. Yeye anaondoka mapema. Ananiambia saa 1 nikukute Msasani. Na kanyaga hapa. Kuna njia ulikuwa unateremka hapa, unapandisha hapo juu Moscow, unatokea pale Mkwajuni ndio. Maana yake kutoka hapo tena hakuna njia ya mkato. Njia ya mkato iko hapa tu. Kutoka pale Mkwajuni mpaka Msasani. Nakwenda mpaka nafika. Nakwenda naimba vile vitu nilivyokuwa nimefundishwa vile. Abda'u bismillahi warrahmani birrahimi daimi. Twende alhamdulillahi alqadim alawwal alakhir albaqi bila twende thumma salatu wassalamu wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi ghaira mubtadi.
Wa ba'du fa'lam bi wujubi al-ma'rifa.
Basi msiwe wajinga mkavitupa hivyo. Na alionihifadhisha hivyo mimi kanihifadhisha mamangu BK yule pale. Kanisomesha hiyo na tafsiri nikaweza, na kwenda hapa mpaka nakwenda kwa naiweza. Nikitoka kule nikirudi kuna kuja na Baikuni. Inasemaje?
Abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin wa min aqsamil
ursila hadithi idda
wa kullu wahidin
atawa had. Basi mpaka mwisho beti 40 zikisha natafuta Mulhatul Irab. Safari ilikuwa nyepesi tu. Nakuta sengine nitakuta kipande cha hindi nakula. Sio haya mahindi yenu siku hizi mnatiana ndimu na pilipili. Bismillahirrahmanirrahim. Karibuni chai. Sawa. Kwa hiyo basi langu mimi ilikuwa Baikuni, Mulhatul Irabi, Nazmul Ajurumia. Sasa Kimbembe tukishatoka kule Msasani magharibi anatutaka tuwe wapi? Chuoni Mgaya. Hapa Dar es Salaam Yanga kuna madrasa panaitwa Mgaya. Kwa hiyo tunapita nje kwa nje, sasa hiyo Selander Bridge huko Fire na kwenda pale. Nikishatoka pale ndo tunarudi nyumbani. Siku nyingine yeye kuna wakati alikuwa anakaa Kijitonyama. Nisindikizeni mimi kwanza mpaka Kijitonyama. Tunapita huko chini kwa chini mpaka Kijitonyama, tukimwacha kwake ndo tunarudi hapa. Leo Sheikh Hussein hapa kwenda kwa Bi Mwalimu na pikipiki. Zakaria anachelewa kila siku kwa sababu anakosa bodaboda. Wavivu. Nyie ni nani? Basi mnavivika miili yenu na vichwa vyenu. Lakini hakuna jambo zito. Khalifa? Khalifa hakuna jambo? Jambo zito hakuna. Zito ni kwambia sasa hivi panda mbinguni bila ngazi. Hilo ndio jambo zito. Unaweza kupanda mbinguni bila ngazi. Lakini tukutane Manzese saa 6. Sasa nauli nini? Miguu Mungu akupa ya nini kazi yake? Kuiona tu. Miguu kazi yake kutembea. Sultani, miguu kazi yake. Na mikono kazi yake kubeba. Unachukua zigo lako unabeba unakuja. Miguu watu sasa hivi kwa kuta kutembea ndo wanaumwa figo, wanaumwa moyo, wanaumwa pressure. Kwa sababu hamtembei. At least kwa siku moja unatakiwa umetembea tembea hatua 7,000 mpaka 10,000. Unapata? Kwa vile nyinyi mko hapa madrasa hamna matembezi, unajua unatembeaje? Unachukua kitabu chako huko unasoma kwa unatembea. Sisi tulikuwa tunafanya compound ya Tamta pale, Sababu kwa hatutaki tutembee tembee sana, mle mle unazunguka kama hapa tu. Unazunguka huko unasoma, unazunguka unapanda juu unasoma. Unakuwa na akili, mwili unakuwa active. Maiti ndo atembei. Maiti? Sasa kama wewe hapo sasa sultani huwezi kutembea. Nenda Vikindu kwa miguu. Siku ukienda hiyo ndio utakuona. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hii fi mastata'ata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shafaqatan minhu, kwa sababu ya nini? Ya huruma yake. Hakuwa akimaanisha chagua unaloliweza na usoliweza liache. Hii ilikuwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, unalala. Usilale bwana. Sawa? Ndio uvivu wenyewe huo. Sawa? Hakuwa anamaanisha uchaguzi. La, makana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna. Mungu anasema hivyo. Haikuwa kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke pindipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanapoamrisha jambo awe na uchaguzi kwamba hili mimi nimelichagua naliweza, hili nimelichagua siliwezi. Hussein, umeelewa? Idrisa, mnaelewa? Haya. Wa anhu qal, na kutoka kwake Abdullah bin Umar radhiallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema, man khala'a yadan min ta'atin, mwenye kunyanyua mkono kutoka katika taa ya kiongozi, laqiyallahu yawmal qiyama, atakutana wala hana hoja ya kumtetea. Mtu akaunyanyua mkono, manake akavunja, akatoka katika taa ya kiongozi, ndo khala ayada, mwenye kutoka katika taa ya kiongozi akafa huyu katika hali hiyo peke yake. Kiongozi anaongoza watu waende huku, yeye anajiendea kwake kwake, sawa. Huyu atakutana na Mwenyezi Mungu ilhali hana nini? Hoja ya kumtetea. Waman mata walaysa fi unuqihi bai'atun, na atakayekufa hali ya kuwa hana katika shingo yake bai'a. Bai'a mnajua eh? Basi mata mitatan jahiliya, atakufa kifo cha kijahili, kwa sababu wale ndo walikuwa hawana kiongozi anayewaongoza. Sawa eh? Walikuwa kila mmoja anajifanyia mambo yake, sabaha lala tu. Mtu akiamua kunini ana nini tu wakati wote, akiamua kusema anasema tu, hakuna sheria, hakuna kanuni eh? Haikuwa hivyo jamani eh? Man khala'a yadan min ta'atin laqiya Allah yawma al-qiyamati wala hujjata lah wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'atun mata mitata. Hiyo mita mnaelewa Hamza eh? Mita manake ismu alhay'a, nakuja na kifo kilichopambika na tumeelewa na eh? Kisoma swalfu unajua kwa nini haikuja maitata, imekuja mitata, ismu hay'a. Sawa eh. Natoka namna ukisoma mtu unachangamka. Wewe umeelewa Zakaria?
Naam.
Alafu wala usisikilize watu wanaokuambia hujui. Wewe madamu ushajua wewe unakwenda tu. Maana hali tuliokuwa nayo sasa hivi wasiojua ndio wanaosema watu hawajui. Wakati ushafika, si alisema hayo Mtume? Yaani wale wasiojua ndio wanasema watu hawajui. Na nyinyi sasa mkitaka tabu mwanzeni kushindana na wale wasiojua. Wewe fanya, piga, wewe piga kazi tu. Usimjibu yule. Ukitaka kumjibu kama nilivyokuambia ni juzi, unamtafutia dude la jibu, dude la jibu. Atabaki mbele za watu amekomaa, lakini akiingia peke yake anacheka kweli kweli. Kumbe da ndo kanijibu hivi yule. Lakini usitaki yani kelele. Wewe sema tu. Uzuri wake kuwa kama mimi. Mimi kila nikimwona mtu kaniradi nafurahi kwa sababu ananisikiliza. Sasa huyu nimemshughulisha ananisikiliza. Na mimi napenda kusikilizwa.
Kwa sababu akitaka asitake yule mimi ni mwanafunzi wangu. Si ananunua bando. Alafu ngoja leo nimsikilize Sheikh Walidi. Sheikh Walidi. Japokuwa mwenyewe kajipanga kuleta ufedhuli, lakini kanisikiliza. Nisikiliza. Sasa ilikuwa anatakiwa kile alichokiona kinaenda kinyume naye aulize, asipinge. Moja katika dalili za ujinga, ukimwona mtu anapinga kabla ya kuuliza, huyo mjinga. Na ukimwona mtu anahukumu kabla ya kujua, huyo ni mjinga. Ukimwona mtu anajibu kabla ya kusikia na kuulizwa, huyo ni mjinga. Zakaria, uko hizo ngapi hizo? Tatu. Kujibu kabla ya kuulizwa ni ujinga. Kupinga kabla ya kufahamu ni ujinga. Kuhukumu kabla ya kujua ni nini? Ni ujinga. Hebu rudieni bwana, nanyi msee wajinga basi. La kwanza
Kujibu kabla
ni, la pili kupinga kabla ya kufahamu.
Kupinga kabla ya kufahamu.
Ni, na la tatu ni ujinga. Deki. Sawa? Hiyo nimepiga kwa chini chini hiyo. Kwa hiyo nashukuru wale wote wajinga wanaonipinga. Na ujinga sio matusi eh? Ujinga ni sifa fulani hivi. Mtu akikuuliza hii nini? Ukasema hii pini, mjinga wewe. Si una ubeti? Imba ubeti, uambie
والجهل تصور الشيء على
khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Rudieni tena.
وقيل حد الجهل فقد العلم أو مركبا قد سمي بسيطه في كل ما
Basita ma tahta thara
تركيبه في كل
ma tusuwira. Mambo kama hayo waje hapa darasani tuwasomeshe vitu kama hivyo waelewe ulewe. Wajinga eh? Sio wanapinga. Mkichukia wajinga tu. Sawa? Da la si hapo bwana. Wajinga lazima watatokeza. Jinga kweli kweli. Tunaendelea eh? Haya. Akasemaje hadithi inayofuata? Kwa hiyo ismu haia ndio maana mita bikasiril mimi, ndio eh? Bikasiril mimi. Ikija maita ni masdari eh? Haya, wajinga waelewe. Wa an Anas radhiyallahu anhu wa fi riwaya, ndio wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya ya Muslim eh? Wa man mata wa huwa mufarikun liljamaa, na mwenye kufa ilhali yeye ni mwenye kulifariki kundi, mwenye kulifariki kundi. Wa man mata, na yoyote mwenye kufa, wa huwa mufarikun liljamaa. Kifufu, kwa nini nasema ilhali baada ya kusema wa huwa mufarikun liljamaa? Kwa nini?
Wa huwa mufarikun liljamaa,
Ilhali mimi nafasiri ilhali yeye ni mwenye kulifariki kundi.
na hiyo inakuwa sijaelewa swali hapo.
Amza hiyo wau halia, wau fa innahu yamutu mitatan jahiliya eh?
Wao ya halia. Halia.
Basi huyo naye anakufa katika pambo la kifo la kijinga eh? Almita bikasri almim, mita anakufa kwenye kipambo cha kifo cha jinga. Umeelewa mfasiri hivyo eh? Wa an Anas radhiyallahu anhu qal, nimepuka hadithi kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amenena qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, isma'u wa ati'u, sikizeni na mtii. Wa inistumila alaikum, ijapo kuwe kwa kiongozi juu yenu, abidun habeshiyun, mtumwa wa Kihabeshi, kaanna ra'sahu zabibatun, kana kwamba kichwa chake ni koto, kana kwamba kichwa chake ni koto. Kichwa koto mnakijua? Hamjui Kiswahili. Kichwa koto, Hussein unakijua? Saidi ukijui? Kichwa koto ni kichwa chenye nywele za kipilipili, ndio kinaitwa Ndio kichwa koto. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongea na Makuraishi wenye nywele laini zinavurujika mpaka chini. Sasa kipilipili ndio hizo nywele zako unazichana sasa hivi zinakataa hapo hapo. Yaani kitana kipita hivi kinanyoka, kikishuka zile zimerudi tena vile. Ndio kile kinaitwa kichwa koto, kichwa chenye nywele kipilipili. Chukueni viswahili vyetu vya wazee hivyo eh? Nawashughulisha watu kabisa. Nywele kipilipili. Maana koto ni nywele ngumu zisiolainika wakati wote. Ukizipiga mafuta ya nazi ndio unaziongeza uzito na ugumu. Lakini ndio nywele nzuri kama hizi zangu mimi eh? Uzuri wa nywele hizo ukizinyoa zinapeperuka zote, wachawi hawazipati. Sawa? Umeelewa eh? Kwa hiyo isma'u, sikizeni, wa atiu, na mtii. Sikizeni na mfanyaje? Mtii. Sikizeni na mtii, kuwa tu viongozi eh? Wa inistumila, ajapopewa uongozi, alaikum, kwenu, abidun habashiyun, sawa eh? Mja, yani mtumwa wa Kihabeshi. Habeshi ni watu wa huku Habasha eh? Ethiopia wakati ule, lakini imetajwa tu maanake hata akitoka huyo abidun Tanzaniyu, sawa eh? Sasa hapa mnaambiwa nyinyi, yoyote atakuwa kiongozi, hakuna kuleta ubaguzi. Sasa hakuna kuleta ukasema ah, huyu naye ndio kiongozi wetu, ndio huyo huyo. Hakuna kuangalia ukabila. Kiongozi ni kiongozi tu akishachaguliwa na Mwenyezi Mungu ndio kishamweka pale. Hakuna kuangalia nini rangi, hakuna kuangalia utaifa. Leo matatizo tunayo kwa sababu tunawachagua viongozi kwa kabila, kwa utaifa, na kuna baadhi ya watu wanaona wao ndo wanastahiki kuwa viongozi na wengine hawastahiki kuwa. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo eh? Tunapozungumzia uongozi wa Kiislamu, tunapozungumzia uongozi wa sijui hizo nyongozi zenu nyingine huko sijui, lakini tunapozungumzia viongozi wa Kiislamu hatakiwi mtu kuangaliwa katoka kabila gani, nchi gani, rangi gani. Unajua kuna watu wanakosea namna ya kuangalia mambo. Kuna mitizamo ya Kiislamu na kuna mitizamo ya kiuko. Wale tunaowaita wajinga wao hawajui kuangalia huu ni unaozungumzwa hapa ni mtizamo upi. Hivyo kuna watu hata hapa wakisikia hili jambo mfano kupitia katika zile pale watajua tunazungumzia siasa. Hizo siasa za huko, sisi tunazungumzia viongozi wa Kiislamu na namna uongozi wa Uislamu unavyotakikana. Hatuzungumzii habari ya hivyo vyombo vya huko, vyama vya uchaguzi. Umeelewa? Anaweza mtu akachukua akakata kipande, unasikia shekhe anasema hapa. Shekhe, mimi shekhe sizungumzii mambo hayo, nazungumzia mambo ya kishekhe. Kama umenikubali kuwa mimi shekhe. Umeelewa vizuri? Waliwahi kutokea hapa. Shekhe anasema mwanamke hatakiwi kuwa katika Uislamu baba. Umeelewa? Katika tunazungumza katika Uislamu. Kwani viongozi wenu nchi hii wa Kiislamu kuna kanuni ya Kiislamu wa safari eh? Basi wale wajinga wale waliondoka oye oye, shekhe anasema. Nazungumzia viongozi wa Kiislamu watakaokuja kusimamia katiba inayoitwa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katiba zenu hizi za kuchaguliwa mabungeni wapi nini, sizungumzii hizo, mimi sizijui hizo, mimi sifai. Nazungumzia viongozi wa Kiislamu, uongozi katika Uislamu. Uongozi katika Uislamu unatakiwaje?
Ndio tunachokiangalia. Umeelewa wewe Khalifa? Nchi hii yenyewe mshasema nchi haina. Sasa mbona mnataka sisi tunaosema mnayatia kwenye dini? Nchi haina. Msiogope, semeni. Ndio inajulikana huko kabisa, Tanzania ni nchi haina kwa nguvu isiokuwa. Tunazungumzia nchi hapo itakapopata, na ule ndio ukweli. Umeelewa? Ndio haya hapa tunayoyasema hapa. Kama kukosea, mshakosea tangu pale mlipokubali nyinyi kwamba nchi haina, ndio mshakosea. Kama kukosea, sio kukosea mtu anakuja kusema sijui hivi hadithi ya Mtume inasema, huyu anazungumzia Uislamu. Ila hapo mtakapokubali sasa tunaongoza kidini, maneno ndo yale. Kama mnaongoza kidini maneno ndo yale. Majawabu mbona jepesi sana hiyo. Mnachomeka chomeka vitu, kitu cha kuweka kabatini unaweka kwenye friji, cha kwenye friji unaweka chooni, alafu unaanza kugombana. Wewe unagombana nini sasa? Hekima hiyo ndogo pia huyo. Socks inakaa kwenye kabati au kwenye friji?
Kwenye kabati.
Socks inakaa kabatini au kwenye friji?
Kabatini.
Wewe ukaichukua ukaenda kuiweka kwenye friji alafu unagombana. Umeiweka mwenyewe? Embe linakaa wapi? Jikoni au sitting room? Ukachukua maembe yako mwenyewe ukaweka sitting room, unakaa umeyahifadhi. Pesa inakaa katika shefu au inakaa wapi? Ndio yale tuliosema jana, kuna uadilifu na usawa. Wenzao wanavaa kofia kichwani, wewe unaivaa kofia kule kwenye chupi, alafu unaanza kugombana. Kwa hiyo huu hapa ndio Uislamu tunazungumzia. Tukizungumzia Uislamu maneno ndio yale, tukizungumzia Uislamu. Lakini kama hivyo vyama vyenu ni hiyo mipango mliojiwekea hiyo hiyo, nendeni nayo huko huko. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu aijalie iweze kuwasaidia pia umma na jamii, iweze kuwasaidia. Na sisi tunaomba Mungu katika hilo, kwa sababu watu wote tunataka mambo yaende, na Mwenyezi Mungu siku zote yupo katika lile lile ambalo watu wamejichagulia. Inna Allaha fima alaihi talab. Mmenielewa wanangu? Msiende kugombana huko mkapata vitu viko vyepesi. Hapa tunazungumzia Uislamu. Tangu tumeanza mwanzo tukisema haya tunazungumzia Uislamu. Haya. Kwa hiyo Uislamu hauna ubaguzi. Sawa? Kiongozi eti awe nani? Ndio kaanna ra'asahu zabibatun, kaanna ra'asahu, kana kwamba kichwa chake ni koto, yani chenye nywele ngumu. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayka as-sam'a wat-ta'ata, jilazimishe kusikia na kutii. Umeelewa? Katika Uislamu hiyo, katika Uislamu. Na kiongozi ni Muislamu aliochaguliwa kwa kanuni za Uislamu. Alaika sam'a wa ta'a fi usrika, katika uzito wako kwa kile ulichoamrishwa, wa yusrika, na katika wepesi wako kwa kile ulichoamrishwa, wa manshatika, na katika uchangamfu wako kwa kile ulichoamrishwa, wa makrahika, na katika unachokichukia kwa kile ulichoamrishwa, wa atharatin alaika, na hata katika kunyimwa haki kwa kile ulichoamrishwa. Unaona hiyo kazi hiyo? Tunapozungumzia uisi, huyu ndio kiongozi wetu. Sasa tunatakiwa tumtii yule, maneno ya Mtume, alaika sam'a wa ta'a fi usrika, katika uzito wako. Mkakuamrisha kiongozi jambo zito, fanya. Wa yusrika, na wepesi wako. Kakuamrisha mwenye kiongozi jambo jepesi, fanya. Wa manshatika, na katika lile unalolichangamkia, maana unalolipenda. Kiongozi wa Kiislamu kakuamrisha ili mradi si maasia, fanya. Wa makrahika, na kile unachokichukia. Ghafla kiongozi amekuja hapa, watu wote wahame hapa, wahamie Geza Ulole, lakini katika Daulatul Islam we ndo nitoke Magomeni nenda Geza Ulole Kipumbwi, nenda. Wa atharatin alaika, na hata katika kunyimwa haki. Maneno nani? Mimi namnukuu tu hapa, rawahu Muslim. Sawa? Umeona nafasi ya kiongozi?
Na nafasi ya raia katika Uislamu. Kwamba mimi bwana mwenyewe hili sijui mwenyewe ndo kashasema twenzetuni twenzetuni. Wewe unafikiri watu walipenda kutoka Maka kuhamia Madina?
Hawakupenda.
Lakini utafanyaje? Twendeni tu. Wameondoka watu kutoka Maka wakaenda Madina. Pale walikuwa tayari washajiestablish biashara zao, uchumi wao, mipango yao, washakuwa wenyeji pale. Ghafla wanaondoka, wanakuwa wakimbizi. Nani kasema? Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliondoka watu wakaenda Madina, wakaenda kuanza upya. Mzee vipi hapa? Aisha amin. Naita videvu tu. Kiongozi, haya twendeni twendeni. Wameondoka watu, wameacha kila kitu. Na kuna wengine walijaribu kubeba beba kutoka njiani, mnakimbia, acheni hapa, acheni, simama kuondoka, acheni kila kitu, weka mizigo chini, weka weka. Haya haya, mtu akapanguswa, unajua kupanguswa, kasachiwa kila kitu. Wewe kwenye kwapa inua hivi tuone kuna nini, unaweza kuwa umeweka pini huko. Inaanguka. Mshenzi ulikuwa unakwenda na wapi? Nendeni, sienda Madina. Wameenda kule empty, nil. Ndio hii. Ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran. Tunazungumzia katika Uislamu. Sichanganye mapapai hapa na maboga saizi. Na kawaida kuchanganya mapapai na maboga, kutaka kuingia madarasani hawataki watu, wanasubiri mambo huko kwenye comment. Sisi tunasomeshana hapa. Haya, tunaendelea. Saa ngapi? Zimebaki 10. Wa an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, imepoka hadithi kutoka Abdullah bin Amr, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qala, amesema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, katika safari fulani. Fanazalna manzilan, tukashukia sehemu, yani tukaweka kambi sehemu, Ndio fanazalna manzila. Pale tulikuwaje? Anasema, analeta sura ya pale. Faminna man yuslihu khibaahu, akawepo miongoni mwetu mwenye kutengeneza tengeneza hema lake. Faminna man yuslihu khibaahu, alikuwepo mwenye kulitengeza tengeza vizuri hema. Wa minna man yantadhilu, na alikuwepo miongoni mwetu wenye kushindana kupiga mishale na mikuki. Wa minna, na alikuwepo miongoni mwetu man huwa fi jasharihi, yule ambaye alikuwa anatizama wanyama wake. Umeelewa? Mwingine anawaandaa wanyama, mwingine, yani tulikuwa tuna shughuli tofauti tofauti pale. Idh ghafla nada munadi rasulillah, akaita muhitaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasemaje? As-salata jami'a, jamaa haya twendeni kuswali swala ya jamaa. Fajitamana ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume, innahu, hakika mambo yalivyo, lam yakun nabiyyun qabli, hakupatikana mtume yoyote kabla yangu, illa kana haqqan alaihi, isipokuwa ilikuwa ni jukumu lake. Illa kana haqqan alaihi, isipokuwa lilikuwa jukumu lake, an yadulla ummatahu ala khairin, kuwafundisha watu wake kheri, ma yaalamuhu lahum, anayoijua kwao. Kila kheri ilikuwa ni jukumu la mtume kuwaeleza watu wake, sawa. Wayundhirahum, na kuwahofisha wao, sharra ma yaalamuhu lahum, shari anachokijua kwao. Ilikuwa ni jukumu hilo. Jamani, hii ni kheri naijua, fanyeni. Hii ni shari naijua, iepukeni, sawa. Wa inna ummatakum hadhihi, na hakika umma wenu huu nyinyi sasa, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, imejaliwa afya yake na salama yake mwanzoni, yani huku mwanzo mwanzo huku ndio umma huu wa Kiislamu huu, anasema ndio utakuwa kuwa na salama na amani na afya, sawa. Wa inna hadhihi, Wa inna ummatakum hadhihi, na hakika umma wenu hunu, juila afiyatuha fi awwaliha, sawa, Imejaliwa afya yake, manake amani yake na salama yake na uzima wake, fi awwaliha, katika mwanzo wake. Akimaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umma huu khairi yake iko kule mwanzo. Karne zile ngapi? Khairul quruni thumma alladhina thumma alladhina, ile karne yake ikaja karne ya kina Saidina, karne ya kina Imam Shafi na wenziwe, na karne iliyofuata. Lakini Imam Shafi amekuja karne ya pili wale. Karne ya ngapi hiyo? Tabi amekuja karne ile ile ya mwanzo tu. Pale walikuwa washaanza kupungua pungua tena. Amekuja tabi'i tabi'in. Karne tatu zile. Leo anakutokea mtu huku katika wale wajinga anamkosoa imam, we mjinga tu. Yani huku nasema hapo huku kajamba nani huku ndio unakuwa una uwezo wa nani Imam Shafi huku.
Thumma yakununa qaumun
Sikiliza hii hadithi inavyomalizia hii. Mimi hapo ndo naposhangaa wajinga hawa. Ukimuuliza hii anakuambia hiyo sambusa. Hii karatasi mzee. Umeelewa? Narudia rudia hapo. Wa inna ummatakum hadhihi, na hakika umma wenu huu, juila afiyatuha fi awwaliha, imejaliwa afya yake, maanake salama yake na uzima wake na kheri yake mwanzo wake. Kisha wasayusibu akhiraha balau, naona balaa na italipata mwisho wa umma huu mtihani na balaa, wa umurun tunkirunaha, na mambo mtakayoyachukia. Lakini anawaambia watu wakati huo hashakuwa hawapo, sisi huku ndo mwisho mwisho tena tutakutana na mitihani na balaa na mambo ambayo kwamba tunafanyaje? Sawa. Watajiu fitanun, na zitakuwa zinakuja fitna, yuraqiqu ba'dhuha ba'dha, inalainisha baadhi yake baadhi. Manake ile iliyokuja mbele ni kubwa zaidi kuliko iliyopita. Maanake leo na balaa, kesho likija unasema bora jana, ila leo tena ndio yuraqiqu ba'dhuha. Yani hakuna mtihani haba. Ukiamka una mtihani, kesho mwingine zaidi. Ndio hii mitihani tunaokumbana nayo hii. Sawa. Watajiul fitnatu, na itakuwa inakuja fitna na balaa. Fayaqulu almu'minu, mpaka muumini anasema hadhihi muhlikati, hapa tena ndo kufa kwangu. Hapa tena nishakwisha. Mmekuja jambo nimemalizika, kwisha kabisa, kama inavyosema katika TikTok, goodbye. Mnamsikiaga yule mtu anasemaje? Goodbye. Ndio hii hapa, hadhihi muhlikati, ndio hadhihi goodbye. Umeelewa? Watajiul fitnatu, na itakuwa inakuja fitna. Fayaqulu almu'minu, muumini mwenyewe atasema hadhihi muhlikati, goodbye. Umeelewa? Hapa ndo nishamalizika mimi. Thumma tankashif, kisha mtihani ule unaondoka. Watajiul fitnatu, na unakuja mtihani mwingine. Fayaqulu almu'minu, muumini yule yule atasema hadhihi hadhi, hapa pale nilipo, lakini hapa ndio hapa hapa sasa ndio sitoki. Maana ndio kila siku yanakuja fitna nzito tu, hadhihi hadhi, hapa hapa, hii sasa hii kubwa, naambia hii
hapa sitoboi.
hapa sitoboi. Anahadithia maneno hayo jamani nani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatutayarisha na mambo hayo. Wewe unaruka ruka nini hiyo? Hadhihi faman ahabba an yuzakhzaha anin nari, basi atakayependa kuepushwa na moto, wa yudkhila aljannata, na kuingizwa peponi, faltatihi maniyatu, basi na kimjie kifo chake katika hali hiyo hiyo ya mitihani, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, Ilhali yeye anamwamini Mungu na mtume wake, asibabaike pamoja na ukubwa na wingi wa mitihani inayomfuata. Umeelewa? Si anataka kukaa mbali na moto na kuingia peponi? Basi faliyatihi faltaatihi maniyatuhu, faltaatihi, kimjie kifo chake, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, ilhali yeye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waliyati ila nasi, na awafanyie watu alladhi, yale ambayo yuhibbu an yu'ta ilaihi, anapenda yeye afanyiwe. Ajitahidi hivyo kuwatendea watu yale yale ambayo yeye anapenda kutendewa, katika mambo ya kheri. Sawa. Waman baya imaman, na yoyote atakayemvoti na kumpa bai imamu, yani kiongozi, faatahu safaqata yadihi, akampa kiganja cha mkono wake kwamba wewe ndio kiongozi wangu katika hili, sawa. Wa thamarata qalbihi, na tunda la moyo wake. Baada ya kufanya hivyo, fal yuti'uhu, na amtii, inistataa, akiweza. Fa in jaa akharu, na akaja kiongozi mwingine, yunazi'uhu, anayemtoa huyu alombai yeye, sawa. Fadhuribu unuqal akhar, sawa, Basi mpigeni shingo ya huyo mwingine, ikateni shingo ya huyo mtu mwingine. Nyinyi mshamkubali huyu ndio kiongozi wetu katika Waislamu, katika tunazungumzia uongozi wake. Sisi tumembai huyu ndio kiongozi wetu, tumekubaliana naye. Ghafla akachimbuka mwingine anataka yunazi kumuondosha huyu. Mtume asema fadhuribu unukal akhari, mkateni huyo mwingine alijitokeza anataka kuleta mapinduzi. Umeeleweka vizuri? Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam. Haya. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil qadri wal Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tar wa filan karama warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama ونفا. ربنا
أصلح لنا كل شؤون
وأكرم الرضا منك وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا غفر أنت وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعا بالكتاب فيه للناس الشفاء على الآل الكرام شرفاء على صحب المصابيح الغرر علم سري ومستجيب الدعوة. ربي ربي فهمنا علوم ما برسول الله وهل عنا المشكلات من حاز العلم صلحت دنياه وآخرته فأدم للعلم مذاكرة وحياة العلم مذاكرة
وحياة القلب
مجالسه
وخراب القلب
مهاجرة
ويموت العلم اندرست وعفت في الناس
إذا مدارسة
ومياه العلم
بها طفأت
نيران الجهل وعائلة ومداد كتابته بدم
وردت الشهداء
موازنة فالعلم مزيته ارتفعت ودليل الخير
ممارسة. Haya, rudia wa midadu.
ومداد كتابته وردت Bidami shuhadai muwazanatu.
Beti ya kwanza.
Man haza al-ilma wa dhakarahu salahat
Swalu, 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 sio swala. Si mnaijua katika swala mlango gani huo? Swaluha ya suluhu, sio swalaha. Swaluha. Mlango wa kwanza nini? Beti wa kwanza.
Man haza al-ilma wa dhakarahu salahat dunyahu wa akhiratuhu.
Haya, nimesaisha sehemu ngapi hizo? Sehemu ngapi? Muwazanatu na swaluhat mpaka mnakufa. Nani hajaandika? Sitaki ugomvi.